Kwa mfano kama mimi mdomo nimepewa na Mungu, nikinyamaza na nyamaza kwa mipango ipi? Kwa ajili ya nani ninyamaze? Wale mabwana huwa wana majina haya matatu kutokana na incidents.
Tatu. Ndio.
Wakishinda wale wanaitwa Young Africans, wakishinda wale wakisara wanaitwa Yanga, wakifungwa wanaitwa Wananchi.
Wakishinda wanaitwa Yanga, wananchi
Sasa kesho CCM Jamhuri pale Kilingeni wataondoka na majina haya, it's either waondoka wanaitwa Wananchi ambao ni priority ya kwanza, au waondoke wanaitwa Yanga, lakini jina la Young Africans pale hawatatoka nalo.
mawili. Kwa kumbe wakishinda wanajiita Young Africans.
Umenielewa?
Kwa Kiingereza kidogo.
Afu ile inaitwa slang ile Young Africans.
Young Africans.
Wakifungwa wale Wananchi, wakisare Yanga.
Wakifungwa Yanga au wananchi
Kwa kesho kuna majina haya, it's either Yanga au Wananchi.
au wananchi.
Lakini first priority sisi tunataka watoke pale wanaitwa Wananchi, ili wajue sisi Coastal Union team tunayo. Sasa unajua uelewa tunatofautiana. Zile nazi kwanza kile ni kiungo cha chakula, lakini pia ile ni mboga, lakini kuna watu wengine wanakula kama chakula pia. Kule Tanga tunatumia sana nazi. Kama wewe kunisikia mimi nazungumza sana wali nazi, wali nazi, mchele robo nazi 28. Kwa hiyo sisi tumezoea kutumia kile kitu kwa matumizi yetu ya kila siku.
Mimi nilielewa.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo watu wasitishike. Nazi tu zile kawaida tumeweka.
Wao walitafsiri vingine.
Umetafsirije? Ni nipe tafsiri yao.
Wewe ulisema si majini, si waje Kilingeni, namna ulivyoandika.
Nilisikia hivyo tunaitwa majini. Kwa hiyo sisi tukaamua kuwaambia karibuni Kilingeni. Of course kesho tutaonyesha watu flavor mpya ya kucheza mpira. Yani we don't have any excuse kesho zaidi ya kupata matokeo na kupata alama tatu.
Zaidi ya alama 3.
Tutacheza mpira mkubwa, nafikiri umesikia mwalimu anavyozungumza kwenye press. In fact tunaheshimu ukubwa wa Young Africans, tunaheshimu namna ambavyo wana wachezaji wazuri, lakini kesho hatuna excuse yote, ni alama tatu ndugu yangu.